Karibuni sana. Leo tunakwenda kuichambua kwa undani kabisa ripoti moja ya uwekezaji. Ripoti ambayo inaelezea mkakati wa kupata faida nono, hasa hasa kwa soko letu hapa Tanzania. Sawa. Ili kuelewa vizuri, ni lazima tuanze na picha kubwa. Hali ya uchumi wa Tanzania ikoje kwa sasa? Okay, namba ya kwanza kabisa ni hii hapa, 6%. Ripoti yenyewe inakadiria pato la taifa litakuwa kwa asilimia 6.0 ifikapo mwaka wa fedha 2025-2026. Yaani, hii inaonyesha wazi kabisa jinsi uchumi wa Tanzania unavyokimbia kwa kasi. Sasa, ukuaji huu ni habari njema sana, inafungua milango mingi ya fursa. Lakini hapa ndipo linapokuja swali la msingi. Je, pesa yako nayo inakuwa kwa kasi hiyo hiyo? Hapo sasa, hii ripoti haikuishia tu kwenye uchumi kwa ujumla. Inaenda mbali zaidi na kuangalia fursa ya kipekee, fursa ya alfa ya asilimia 36. Hebu tuichunguze. Okay, chanzo cha fursa hii, kulingana na ripoti, ni kampuni ya teknolojia ya kifedha au fintech kama tunavyoita, inaitwa CashMe Tanzania. Na wanafanya nini hasa? Wamejikita kwenye ukopeshaji wa rika kwa rika au P2P lending. Sasa, rika kwa rika inamaanisha nini? Ni rahisi tu. Mfumo huu unakuunganisha wewe mwekezaji moja kwa moja na mtu anayehitaji mkopo. Hakuna benki katikati. Hii inatengeneza daraja jipya kabisa la kupata faida nono. Na hapa sasa ndipo namba inazungumza, asilimia 36. Hiyo ndiyo namba ambayo inakamata umakini wako mara moja. Ripoti inasema CashMe inatoa faida ya jumla ya asilimia 36 kwa mwaka. Hii ni namba kubwa sana. Bila shaka, ukisikia namba kubwa kama hiyo, swali la kwanza linalokuja akilini ni sawa, lakini vipi kuhusu usalama? Inalinganishwaje na vitega uchumi vile vya jadi tunavyovijua ambavyo ni salama zaidi? Bas, hebu tufanye hivyo, tuziweke mezani. Upande mmoja tuna hii fursa ya faida kubwa kutoka CashMe na upande mwingine tuna hati fungani ya serikali ya miaka 25. Huu ni mlinganisho wa ana kwa ana. Na hili jedwali sasa ndilo linaonyesha uhalisia wenyewe. Ebu fikiria, unawekeza shilingi milioni 10. Baada ya mwaka mmoja, yani miezi 12, itakuwaje? Ukiangalia hapo, CashMe P2P inazalisha faida halisi ya milioni 3.24 na salio lako la mwisho linakuwa milioni 13.24. Linganisha hiyo na hatifungani ya miaka 25 ambayo inakupa milioni 1.37 tu. Tofauti ni kubwa. Sasa, vipi kuhusu hatari? Hilo ni swali zuri. Ripoti inasema hivi. Kwa sababu ya faida kubwa kiasi hicho, na pia kuna mfuko wa ulinzi, mwekezaji anaweza kuvumilia hata asilimia 35 ya wakopaji wakishindwa kulipa na bado akapata faida kubwa kuliko ile ya hatifungani sio na hatari. Hii ni kauli nzito. Kwa hiyo, unajua, hoja hapa si tu kukimbilia namba kubwa zaidi na kuacha kila kitu. Hapana. Jambo la msingi kulingana na ripoti hii ni kujenga mkakati wenye uwiano, mkakati wa usalama kwanza. Na huu mchoro wa duara unaonyesha pendekezo lenyewe. Huu ndio mkakati wa usalama kwanza. Badala ya kuweka mayai yote kwenye kikapu kimoja, unagawanya mtaji wako. Asilimia 45 inaenda kwenye hati fungani za serikali, asilimia 35 kwenye CashMe na asilimia 20 kwenye mfuko wa UTT AMIS. Na napenda sana jinsi walivyogawanya majukumu hapa. Una nanga yako ambayo ni hati fungani za serikali. Hii inakupa utulivu na usalama, tena bila kodi. Kisha una injini yako ambayo ni CashMe kwa ajili ya ukuaji wa haraka na faida nono. Halafu una akiba yako UTT AMIS kwa ajili ya ukwasi, yaani pesa ambayo unaweza kuipata haraka ukihitaji. Basi ukichanganya hivi vitu vitatu, nanga, injini na akiba, unapata nini? Unapata faida halisi ya jumla ya zaidi ya asilimia 20.66. Yaani unapata ukuaji wa kasi, lakini wakati huo huo hatari imedhibitiwa. Ni uanio mzuri sana. Sawa, hiyo ni kwa mwaka mmoja, lakini uwekezaji ni safari ndefu. Hebu sasa tuangalie hii picha inakuwaje baada ya miaka 5. Ripoti inasema nini? Huu mchoro unaonyesha nguvu ya compounding au faida kujilimbikiza. Ukiweka shilingi milioni 50 leo kwa kutumia mkakati huu, baada ya mwaka mmoja tu unakuwa na zaidi ya milioni 60. Baada ya miaka 3 ni karibu milioni 88.
Na tazama hapo, baada ya miaka 5 umefika karibu milioni 128. Hii ni nguvu ya muda na faida nzuri. Na hapa ndipo inakuwa tamu zaidi. Ripoti inasema kufikia huo mwaka wa tano, jalada lako la uwekezaji litakuwa linakuzalishia karibu shilingi milioni 1.8 kila mwezi. Na hii ni faida tu, ni kipato tulivu bila hata kugusa ile milioni 50 yako ya awali. Fikiria hilo. Kwa hiyo, tukikusanya mawazo yote muhimu kutoka kwenye ripoti hii, nini tunajifunza? Kwanza, mkakati mchanganyiko unaweza kukupa faida kubwa zaidi. Pili, ni muhimu kuunganisha injini ya faida kubwa na nanga imara kwa ajili ya usalama. Tatu, kuwekeza tena faida unayoipata ndiyo siri ya ukuaji wa muda mrefu. Na mwisho, mkakati kama huu unalenga kuushinda mfumuko wa bei kwa kiasi kikubwa. Na kama kawaida, lazima tumalizie na jambo hili muhimu sana ambalo pia limesisitizwa kwenye ripoti yenyewe. Kumbuka, uwekezaji wote una hatari zake. Tunakushauri sana ufanye utafiti wako binafsi au uzungumze na mshauri wa kifedha aliyethibitishwa. Sisi hapa tumekuchambulia tu ripoti, huu si ushauri wa kifedha.